Good as Bunge la Wananchi of Nkaimurunya, we highlight our members on the bills which are there to be discussed. So I'm going to read you the bills which they are going to discuss as from that 11th, so that even you, your input can be very important. If you have got an issue on those bills, we can collect and then we make a communication. Then our minds be put in those bills. Because as you saw in Jeevanjee Gardens, our CS of Finance went there. He had a candid talk with the Bunge la Jeevanjee Gardens, and he promised that that was just a commencement of everything. He would wish whatever which was taking place in Jeevanjee Gardens could take place in the entire country. So that is the reason why we thought it wise, let's come, we highlight our people, let them understand, let them go and do a research so that when we come next week, we can put our minds together. We said in this bill, we would wish this to be done. In this bill, we would wish this to be incorporated. Because I don't want to waste your precious time, but I'm just going directly to read for you the bills which are at hand of the National Assembly, which are going to be discussed. That is 13th Parliament, 2022-2027. Number one, these guys will be discussing the County Government Additional Allocation Bill 2023. That is going to be discussed. Number two, the Public Finance Management Amendment Bill 2023. That is a bill to be discussed. Number three, the Division of Revenue Bill 2023 is going to be discussed. Number four, and this is where I thought this is actually really touching us down here because we know what is happening. Number four is the Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill 2022. And we are very much aware that when it comes to IEBC, we are using the one of 2011. So there is amendment which is going to be done, and this is where we went ahead to understand and dig deeper in this bill of Independent Electoral and Boundaries Commission Amendment Bill. So these are the bills which we are having at hand. And also, so as we are going to sit here, members of the assembly, please just jog your mind. When we talk about development of Nkaimurunya, this one means a lot to us. We are here to talk and actually touch it so that we see which are the developments which were supposed to be done and have not been done. Because we're the people who are on the ground, we understand all these things.
Tumesikia venye our speaker amepitia mambo ya ambayo yanafaa kujadiliwa bunge wakati itarudi tarehe 11 hii mwezi, na tumejisikilia vizuri. Na mimi ningeomba kwa wakati wako wewe mwenyewe kama mbunge la wananchi, uchukue nafasi yako kuangalia kama juu kwa hizi bill zote lazima tukuwe na maoni ya wananchi, mahali sheria inasema public participation. Na naomba Bwana Speaker, kama itawezekana, to print more, mtu aende na hii, aende afanye research, aangalie tu vile ataangalia, tutoe maoni, we can forward, we can write petitions, tunaweza andika tu to the committees and all, hata parliament. Yes. Kuna njia ya kufanya hizo zote. Na nadhani tuingie mada ya leo, maana mambo ya introduction tumemaliza ya hizo bills. Na ni maendeleo ya Nkaimurunya kutoka national government na pia county government. Maana saa hizi wote tunaelewa ya kwamba tuko na serikali mbili. Tuko na serikali ya ugatuzi na tuko na serikali ya national government ambayo imesimamiwa na William Ruto, the president, Na national na county assembly, county government imesimamiwa na Ole Lenku, the current governor of this county, tukiwa huku na wameshikiana na MCAs na CECs wa county, wote mnajua hizo. Katika Nkaimurunya juzi nilisema kama kuna mahali naona some few things inafanyika fanyika, labda ni hapa Kenya. Sasa hakuna maendeleo inafanyika, tuseme tu ukweli, na tukijaribu kuona hatuwezi sema iko perfect. Ile kidogo inafanywa bado haimaliziki vizuri, na wote tunaishi huku, tunatembea, tunaona. Na kuna projects ambayo ilianzishwa na regime nyingine ya Nkedianye na Lenku akiingia kwanza, bado haijaimalizika, na tunajua hizo. Kama kuna vitu tunafaa kufuatilia kama wabunge wa bunge la wananchi ya Nkaimurunya ni vitu kama hizo. Mimi kwa matarajio yangu hatukufungua bunge kufurahisha watu. Na kama kuna watu wanataka kufurahisha watu, mimi siko hapo. Tumefungua bunge ili mambo ambayo tunaona makosa moja, mbili, tatu itatuke kwa njia ifaayo. Na pia kama viongozi wakifanya kitu mzuri, hatuwezi kosa kuambia asante, kwa sababu wote ni binadamu, sisi wote ni binadamu. Na leo hii kama kwa mfano mimi ni mbunge wa hapa na sifanyi vile inafaa kufanyiwa Nkaimurunya, sioni makosa mwananchi akiniambia tafadhali, hatuna kazi yako Nkaimurunya, hatuoni. Sioni makosa hiyo. Kama ni MCA, hata kama ni governor, kama itamfikia bado sioni makosa. Tukiangalia mambo ya maendeleo, na I think we should do it, nataka tuongelee hiyo, mimi nitaacha open hiyo. Bwana Speaker, utaniruhusu niache hiyo open kwa sababu watu wachangie hiyo kwanza, one by one. Katika Nkaimurunya tuko na barabara, tuko na barabara ya county, tuko na barabara ya national government, na tunazijua. Pia tuko na mashule. Mashule ya chekechea ni ya county. Hii primary, secondary, colleges na universities ni ya national government. Tuko na hospitali, idara ya afya imekuwa imeachiliwa kwa county, ndio wako in charge, ingawaje madawa na nini vitu zingine iko na national government through KEMSA na hizo kwa mambo ya madawa, lakini bado county inahusika sana, iko na allocations na inafanya bado hiyo kazi. Tukiangalia mambo ya street lights, I think most street lights sana sana hizi za ndani ndani ni ya county, if I'm not wrong. Hii ya main highways I think ni ya national government, if I'm not wrong. Pia tuko na general cleanness ya Nkaimurunya, takataka kuokotwa, hiyo ni ya county government. Hii ni mambo ya kanjo in short, na wote tunajua hiyo ni ya kanjo. Na kwa hiyo, kwa sababu mimi najua inashikana pamoja na accountability, maana barabara kama hii imejengwa na imeisha, na maybe kuna mahali hatuoni nini inaitwaje, drainage, na hii nani amejenga? National government. Si hii national government, si ndio? Hawajaweka drainage mahali zingine, tunafaa kuuliza. Pia kama ni county tunafaa kuuliza mambo kama drainage. Hiyo ni mambo ya accountability, maana kama barabara imewekwa 5 ama 10 million, there are specification ya kwamba inafaa ifanye murraming, inafaa ifanye hiyo sarakasi yote mpaka lami na drainage na hiyo nini, culverting na kila kitu. Kama hakuna drainage na hakuna culverting, hiyo pesa haijaisha. Tuko sure hiyo pesa bado iko. Tunafaa kuuliza hiyo pesa bado itafanya hiyo kazi? I think wacha kwanza niachie hiyo. Wabunge mko mmekaribishwa. Na mimi Bwana Spika, ningeomba kabla hatujaendelea kidogo tu, tunaweza tafuta sergeant at arms na mtu wa timekeeper juu ya time.
Mimi najua nimeshachukua time kubwa mingi sana. Lakini ningependa at least time hipo ya kwanza. Sasa na tunaweza tafuta baadaye.
Bunge mashinani. Bunge oye. Bunge oye. Mimi naitwa Lengu ama Kevin. Mimi naongelea mambo ya hapa Nkaimurunya. Siongelei mambo ya huko juu. Hapa tuko na MCA hapa anaitwa, hata simjui jina vizuri, hata sijai muona. Lakini kuna maendeleo inatokanga, pesa inatokanga kila wakati ya mwaka, kama ya kutengeneza hizi mitaro drainage, kama stadium pale ya kutengeneza hapo stadium ikae smart. Hiyo pesa hatuoni inaenda wapi. So mimi naomba huyo mheshimiwa, sijui anaitwa Maina, arekebisha hapo. Juu sasa ukiuliza mtu hapa mheshimiwa ni nani hapa MCA, anakuambia ni Waisha. Waisha alikuwa mzuri, hata kama alikuwa na dosari kidogo, lakini alituwekea stima hapa, bado iko sawa. Mimi naomba watu wote tuweke maanani, tuambie mheshimiwa afanye maendeleo.
Bunge oye! Bunge oye! Oh, kila ndovu iko na pembe yake, na ile ndovu ilifanya kazi ikashindwa na kazi, usiwahi taja mbele ya bunge. Mheshimiwa alishindwa na kazi na akashindwa 2020. Mheshimiwa Waisha asiwahi tajwe tena hapa. Hapa tunataka wale wanafanya kazi kama Mheshimiwa Maina sahi anafanya kazi, atufanyie kazi tunataka ifanyike Nkaimurunya. Saa hii Nkaimurunya ile development tunatafuta ni sitima ziwekwe kwa kila sehemu. Sehemu zetu ni mbaya, barabara zetu hazina stima na allocation ya pesa zinatolewa. 2018 kulikuwa na proposal bill. Hiyo bill ilipitishwa ya 8 million ya kutengeneza social hall. Mahali pa kutengeneza social hall wamejenga nyumba ya kanjo, na mwenye alifanya hiyo kazi ni Mheshimiwa Waisha. Hii ndiye ametengeneza hiyo nyumba ya kanjo pale. Sasa hiyo pesa yetu ilienda wapi? 8 million. Ikatengwa 30 million. Ilikuwa 30 million ya kutengeneza nini? Soko. Akaanza vizuri sana, akaanza kujenga. Kufika pale 30 million ilipotea. Nkaimurunya sasa hatuna soko. Soko yetu imekula na 30 million. Mheshimiwa mwenye amekuja saa hii hata shughuliki. Saa hii mahali pa soko imewekwa dumping site. Ukienda pale unakuta ni dumping site ya kila mtu anaangalia akiona. Alafu unakuta wengine wakizunguka huko wanasema, "Oh, mweshi, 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 mweshi ya nini?" Na hafanyi kazi vizuri. Sasa nikiendelea polepole, ujue hata kuna mteule kutoka mbinguni mwenye atakuja kuongoza hii nchi hapa Nkaimurunya Ward, na anaitwanga Mteule Jasuba. Huyo ndio najua ndiye ako na pembe ya kuongoza hii Nkaimurunya Ward. Nikiongea polepole mambo ya security. Sasa hii security imekuwa shida sana. Vijana wetu wamekuwa terrorist. Hata unaona hata sasa hii unaona gari imepita hapa tu juu ya hii mambo ya kukosa kufundisha watoto inafanya mambo inaleta shida. Mimi naomba wewe mzazi, ukiwa na watoto wako, jaribu sana tuongee na watoto wetu, ndio development ya Nkaimurunya isimame. Tukiweka taa juu, unakuta watoto wanaenda wanang'oa mpaka taa. Sasa hii security zetu zimeharibika juu ya watoto. Tunaomba kila section iwekwe taa. Mabarabara zetu ni mbaya. Mheshimiwa, zile pesa zinatengwa ya kufanya maendeleo irudi Nkaimurunya. Akienda kwa bunge, ashughulikie Nkaimurunya, Nkaimurunya ipate maendeleo. Hatuna maendeleo Nkaimurunya. Sasa hii Nkaimurunya Ward hatuna maendeleo. Na tukiendelea mpaka 2027, watoto wetu watakuwa wapi? Mimi naambia mheshimiwa mwenye anasimamia Nkaimurunya ajue Nkaimurunya sasa hii tuko kwa giza. Aamuke kama MCA, atufanyie kazi, tuone kazi yake itasimama wapi. Mimi nikienda tena polepole niruke mpaka juu kwa governor. Mheshimiwa governor tulimpenda sana, tukamfanyia campaign. Ahadi zote alikuwa ametuahidi amekanyaga chini. Na tena sasa hii nasikia tena anazunguka, anataka tena asimame senator. Atapewa na nani? Na kama ile ya kwanza ndiyo hajarudisha mikono. Wale Wajaluo alichukua akaweka pale juu. Hao ni watu wake na hakuna kitu wanatusaidia naye Wajaluo. Hao Wajaluo ameweka pale ndani, hatusaidii. Nkaimurunya saa hii hatuna mtu anatutetea. Ikifika kusaidiwa, sisi watoto wetu wanateseka. Saa hii Watu wanaandikwa kazi. Kazi ilitangazwa ya county government ya maskari. Hakuna mtoto mmoja Mjaluo ameandikwa, ama ya Mluhya, ama ya Mkisii. Nkaimurunya ni nani? Muniambie bunge, ni nani ameandikwa kwa kazi? Kuna mtu ameandikwa? 2025, 2026 atarudi tena hapa kuomba kura. Na Nkaimurunya ndo amechukua kama advantage yao ya kupitishwa kwa kura. Mimi ningemuomba akiwa kule juu arudi atufanyie sisi maendeleo, na achukue kama watoto wetu, hata kama ni 10, hata mbili tu, tuone maendeleo, hao watoto wetu watasaidika nao. Asanteni sana bunge la wananchi, na Mungu awabariki, na kufika tena section nyingine.
Tukisema bunge oye, tunasema nguvu mashinani. Mimi nataka kuanzia tu mashinani hapa. Tunaongelea kuhusu MCA. Bunge, kuna mtu yoyote ambaye anajua kazi ya MCA ni gani? Kazi ya MCA ni gani? Representation, to represent and oversight role. Mimi nataka niwaulize, hii mambo yote mnaongelea, mnaongelea kuhusu sijui barabara, sijui kitu fulani hakuna. Tuko na MCA hapa ambaye tulichagua, ama mimi sikumchagua, lakini MCA ako. MCA si ako? Kuna barabara ilitengenezwa pale hapa hapa, hii ya kuenda hii. Hii national government ama ni county government? Hii barabara. National government. Hata kama national government, si huyo MCA, sisi tuko ndani ya national government na county government. Mmewahi ona MCA hapa? Hata kuja kuangalia barabara ajue inaenda wapi, inaelekea wapi? Mimi kusema ukweli, wacha niwaambie ukweli. MCA hapa hakuna kazi anafanya. Na kama anafanya kazi, maybe anafanya kazi kule mbinguni. Mimi simuonangi. Juu hata kama hajai kuja kwa hii barabara, ajue hii barabara ilitengenezwa, ilifika wapi. Kwani anafanya kazi akiwa wapi? Anafanya kazi akiwa wapi? Kitu ingine nataka kuongelea bunge, Mr. Speaker, if you may allow me. Nataka kuongelea kuhusu kitu inaitwa bursary. Bursary. Eh? Mnasikia vizuri kweli? Bursary. Mimi nataka kuuliza, and I want to address this personally, directly to the governor, also to the area MP, Mr. Onesmus Ngogoyo. Ni mbinu gani umekuwa ukitumia kupeana bursary hapa Kajiado na hapa Nkaimurunya? Kwa sababu kuna watoto hapa Nkaimurunya ama hapa Kajiado hawajaipata bursary hii tangu ianze. Kuna watu fulani ambayo wanasema ati lazima ukuwe karibu na MP ndio upate nini? Bursary. Mimi nataka kuuliza, yule mama anaamka asubuhi, anaenda kufua nguo, anapata shilingi 300, anakuja. Huyo mama atapata bursary lini? Kwa sababu hiyo bursary ambayo inapeanwa, lazima ukuwe karibu na nani? Na MP. Hiyo bursary inapeanwa, lazima utoke kwa familia ambayo inajulikana. Lazima hiyo bursary inapeanwa, lazima ukuwe landlord ama landlady ndio upate hiyo bursary. Mimi nauliza, mtoto ambaye ako chini ni lini atapata hiyo bursary, Mr. Speaker? Nataka nimalizie nikisema hivi. Nimesikia ukisema mambo ya boundary review of boundary, ambayo mambo itafanya nini? Wabunge wetu watajadili bungeni. Mimi nilikuwa kwa TV nikaona Mheshimiwa Rais wa Kenya. Nirudi nyuma kidogo. Hapa Kajiado County, mjue hivi, Kajiado North Constituency tuko na kura 127,000 registered vote. 130 wameongezeka. Nkaimurunya tuko na 33,000 if I'm not wrong. Ni ukweli ama uongo? Mimi nataka niulize, nimesikia rais amesema ya kwamba saa hizi anaenda kupea watu wa Somalia IDs. Sijui kama ni ukweli, sijui kama ni namna gani. Kwa sababu unawezaje chukua mtu ambaye mtu anatoka Somali, unampea ID? Huyo mtu anakuja akuwa Al-Shabaab, akuja aue watu hapa Kenya, unampea ID kwa njia gani? Lazima hiyo kitu uangalie. Na wale vijana ambao wamefikisha miaka 18 na hawana ID, tafadhali mpate kura. Si ndio? Na hii soko yetu ya Kware, kila siku Ni kuchukua pesa, kuchukua ushuru. Hapa hakuna choo. Mimi nausikia tu mkisema soko. Soko kuna choo? Hakuna. Mheshimiwa Spika, ningependa kusema katika hii bunge ya kwamba tuende kufanya benchmarking kule market ya Kware, tujue hapa kuna soko, kuna choo ama hakuna choo. Kwa sababu mimi nikienda kule soko, napata wamama wanaosha zile magunia na maji, hata maji hakuna. Ile maji ya sewage ikipita ndio wanaosha nayo magunia. Ndio wanatuwekea mboga. Hakuna maji, lakini pesa zinachukuliwa kila siku. Ni ukweli ama uongo? Tunasema hivi, Mheshimiwa Lenku, wewe ndio gavana wa Kajiado. Mheshimiwa MCA, area MCA wetu uko hapa. Endeni, kama ni soko muweke nini? Maji. Kama ni soko muweke choo. Hao mama wakiamuka, kama wamekula, wanasikia kwenda haja kubwa ama ndogo, naona wanaenda kwa baa huko. Mtu anakimbia kule baa ndio aende choo. Sasa hao mama, security yao iko sawa kweli? Mtu ataenda choo arepiwe kule. Kwa sababu ameenda nini? Kujisaidia. Hakuna hata choo hapo kule soko. Ile kitu iko tu hapo ni uchafu chafu kila siku. Sasa kama wao mama wanatoa 30 bob, si wanatoa ngapi kila siku? Ambayo ni ushuru ambao wanatoa. Tafadhali wawekewe choo pale. Na wawekewe nini? Wawekewe maji. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Thank you. Asante sana, asante sana.